Sheria za nchi. Kaka, bila shaka nitamwagika. Wala na nyie msiogope, nyie muulizeni chochote. Mimi nitazungumzia kutokana na mimi mtazamo wangu, lakini in short, tulichobakiza naombeni tushikane, tupambane. Bila shaka tuendelee kupambana kwa hichi nani, nafikiri tutafanya vizuri. Nafasi ya pili bado ipo, bado ipo.
Ipo wazi.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja. Yes.
Mtakuwa pamoja.
Yes.
Hakuna cha kuwatoa mchezoni.
Hamna cha kutoa mchezoni. Yes. Kuna mtu kanipigia bwana, tarehe 26 bwana tutakuwa sijui tuna nini nini, tutakuwa tuna paredi la kufa mtu.
Wakati nyinyi mnatafuta ya pili, wao wanajiandaa na sherehe za ubingwa.
Na mimi nikamwambia hivi tarehe 26, tarehe 26 nitakuwa na jambo la kunishughulisha.
Tarehe ngapi? Sekunde. Ah.
Nitakuwa mgeni mwalikwa katika pale Ubungo Plaza katika ghafla kubwa la kampuni inaitwa Bisuma. Wana event yao. Mgeni rasmi ni waziri wa biashara, wageni maarufu akina Joel Nanauka, Chris Mauki na mimi. Bahati nzuri nawashukuru sana vyombo vya habari, mmekuwa ni mabalozi wangu wazuri, mmenitangaza vyema mpaka unaona kampuni inaniita bwana, wewe ni mimi si star, sio star, ila ni mshabiki maarufu na ni mtu maarufu.
Ndio.
Kwa hiyo bado sijafika kwenye ustar.
Kwenye star.
Kwa hiyo katika nafasi hiyo ndogo kidogo watu wananiona, nashukuru Mungu kidogo maokoto yanaingia. Kwa hiyo tarehe 26 mimi nitakuwa na la kunishughulisha mimi.
Ah, utakuwa na jambo lako.
Yes. Nitakuwa na jambo langu, yes.
Basi tuombe uzima za saluti.
Basi shukrani sana ndugu zangu, ila cha kuzingatia ni hicho.
Ndio.
Ligi ikiisha tu naombeni, nitahitaji sana ushirikiano wenu.
Hii itakuwa maiki ya kwanza inshallah.
Asante sana ndugu.
Za nini amani, lakini siwezi kumpiga goli nyingi, lakini KMC mdogo wangu nampiga goli 5. Ndugu yangu Tabata, tunatoka hapa tunatembea mpaka Kigamboni. Nimemwambia kabisa leo naenda nyumbani kwangu, naenda kumtambulisha shemeji yake, naambia shemeji mpikie Kabata, ni unaondoka naye, maana yake tunaondoka hapa mguu kwa mguu mpaka Tabata.
Leo zamu ya Kigamboni leo. Mpaka Tabata.
Eh bwana, tukutane pale Meja Samuel.
Tunaomba mashabiki wa Simba, ndio Simba yetu. Tumepoteza misimu minne mitatu mfululizo na naomba dua mashabiki wa Simba waache kuikatia tamaa Simba. Ndio kama umependa Simba waipende kweli kweli. Wenzetu walipoteana msimu ile kadhaa ambao walikuwa wanapoteana wao, sisi tulikuwa tunaneemeka. Lakini kwa kipindi hichi kifupi ambacho sisi wametuzidi wao misimu mitatu hii hadi hivi, tunafikia hatua tukubali, tuheshimu mpira, tukubali kabisa mwenzetu katuzidi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujipange msimu ujao. Tunajipanga vipi kama hadi sasa tunazidi kuishukia timu yetu? Inatakiwa turudi tusapotiane, tuishangilie Simba, tuisapoti, ichukue point 3 kila game, tuingie nafasi ya pili na tucheze ligi ya mabingwa kama kawaida. Lakini kama tutazidi kukata tamaa, Simba hii na msimu ujao tena tutaendelea kugagazana hivi hivi.
Eh bwana, hilo limeisha.
Mashabiki wa Simba wajitahidi waje.
Hilo limeisha.
Na tunajitokeza.
Asante sana.
Azam amenipita mpaka sasa hivi kwa magoli 5. Kwa hiyo nitapambana vipi kwa magoli 4? Nitapambana vipi ili mchezo unaokuja ambao itakuwa ni siku ya Jumamosi kama sikosei, tutakuja tunaenda kucheza nje na hapa kwa Chamazi. Kwa hiyo tunatarajia tutapata ushindi na inshallah ushindi wa magoli mengi.